Mwenye haki yafaa sana, kama akiomba kwa bidii, kama akiomba kwa bidii, pasipo shaka yoyote moyoni mwake, wala kukata tamaa, wala kukata tamaa. Maombi ya mwenye haki yafaa sana, kama akiomba kwa bidii, kama akiomba kwa bidii, pasipo shaka yoyote moyoni mwake, wala kukata tamaa, wala kukata tamaa, atashinda, atashinda, atashinda. Katika yote magumu anayopitia, Mungu humpigania avuke salama. Liki mateso mengi yajapomsonga ya kumrudisha nyuma, Yesu atamshindia. Katika yote magumu anayopitia, Mungu humpigania avuke salama. Liki mateso mengi yajapomsonga ya kumrudisha nyuma, Yesu atamshindia.
Wewe omba kwa bidii, wewe omba kwa bidii, wewe omba kwa bidii.
Naam, tuna mbariki Bwana Yesu kwa kutupa neema tena hapa Geita kwenye semina hii ya asubuhi. Kwenye ibada hii kwako nilisikia siku ya leo Alhamisi, bila shaka Bwana ataenda kusema nawe kutokea Geita. Ibada yetu moja kwa moja inatoka Geita kwenye kanisa letu la Kanani Geita. Watu wameokoka Geita, watu wanampenda Mungu Geita. Kazi kubwa imefanyika, na leo kwenye semina hii imetupa nafasi kutokea Geita kusikia ulimwenguni. Ndiyo. Amen. Kwa hiyo unaposikia ukiwa uko uliko, huenda Mungu anasema na watu wa Geita, lakini anasema na wewe pia. Tuinamishe vichwa vyetu. Bwana Yesu, asante kwake anayesikia akiwa Geita ama nje ya Geita. Baraka za Bwana zimguse kule Karagwe, Dar es Salaam, Ujerumani, Uingereza, Amerika, Uarabuni, Kenya, Zambia. Mpokee kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu. Amen. Somo letu lina kichwa, nifanyeje ni urithi uzima wa milele? Nifanyeje ni urithi uzima wa milele? Nifanyeje ni urithi uzima wa milele? Tunasoma neno la msingi kutoka kitabu cha Marko, cha Luka sura ya 10. Luka 10 mstari ule wa 25 mpaka 28. Marko sura ya 10 mstari wa 25 mpaka 28. Nifanyeje ni urithi uzima milele? Tafadhali samahani, ni Luka, not Marko, ni Luka.
Luka 10 mstari wa 25 mpaka ngapi? 28. Nitasoma. Natazama, mwanasheria mmoja alisimama akamjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa nini? Akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Amina. Nyakati za Biblia watu walimtafuta Mungu. Mwanasheria huyu mwanasheria msomi alikuwa anampenda Mungu, anataka kuingia mbinguni, lakini hajui sifa za kumpeleka. Kila akisoma Biblia inamchanganya. Sasa hajui mtu wa kumuuliza, nimuulize nani ili niweze kuingia? Naitaka mbingu, lakini nitafanyaje? Pamoja na wanasheria wake wote, pamoja na usomi wake wote, lakini hakujua sifa zinazoweza kumpeleka mbinguni. Kiu yake sio pesa, kiu yake sio kupona magonjwa, kiu yake ni nini? Kwenda mbinguni. Ndio ilikuwa kiu yake. Amuulizi Yesu, nitapona vipi? Nina magonjwa. La hasha, la hasha. Anamuuliza, nifanyeje nipate? Kizazi cha kikile ni tofauti na cha leo. Leo watu wanamtafuta Mungu kwa miujiza tu, wapone. Akiwa naumwa ndio anakuja kwa Yesu. Damu zikiwa zikatiki ndio anakuja kwa Yesu. Akiwa na maradhi kazini, biashara imekwama, ndio anakuja kwa Yesu. Hata kwenye uchungaji ni vile vile. Akikwama duniani, mambo yamekuwa mabaya, ndio anakimbilia uchungaji. Lakini kama utaona aliyefeli maisha ndio anataka kuwa nani? Mchungaji. Ndio maana unaona wachungaji wengi leo wanafeli kabisa hata kwenye imani. Mwisho wanajiingiza kwenye maji na mafuta. Mwisho wanatumia nguvu zao na akili zao. Wakiona wamefika mwisho, wanaenda kutumia mitishamba, wanaenda kutumia miujiza fake superstition, wanaenda kutafuta kwa shetani awape maji, mafuta, makorokoro. Imekuwa hali imeenda hivyo mpaka wachungaji wa kiroho nao leo, waumini wa kiroho wanahangaika na maji na mafuta. Yaani kanisa la leo ni dhaifu ukilinganisha na kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza walikuja kwa Yesu wakitaka kwenda wapi? Leo ukiwa na waumini wanataka nini? Ishara na miujiza. Wanataka pilau, chakula, mikate, msaada, sina maisha, naomba unisaidie 10,000. Unamwona yumo kanisani, si kwamba anautaka ufalme. Anataka maisha tu. Maisha yamekwama, afanyeje ili apate maisha? Kama angepata nafasi ya kuuliza askofu ama mchungaji, angemuuliza hivyo, nifanyeje ili nifanyeje ili nifanikiwe? Nifanyeje ili nitoboe? Lakini hawa wanamuuliza Yesu, nifanyeje ili nifike mbinguni? Kwa hiyo kanisa la leo ni shida. Hata ukiwaita watu kwenye mkutano, hakumpati mtu anayekuja kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Ni watu wanaotaka kupona, ni watu wanaotaka mafanikio kwa ujumla wake. Ukisikia mtu anampigia Askofu Robert huko waliko, si watu wanaotaka baba nisaidie, nataka kwenda mbinguni, nifanyeje? Wote unaona anampigia simu Askofu Robert, nifanyeje nipone, nifanyeje nifanikiwe, ndugu yangu amelazwa, baba yangu amefanya vile, maisha yangu hayaendi, kuku zangu zinakufa na kideri, kizimiliwa na kideri, mambo hayaendi, kilimo hakifanyi kazi, mifugo haifanyi kazi. Yaani unaona tuna waumini kanisani, tuna wachungaji kwenye matawi ya Kanaani, lakini unakuta wengine katika miongoni mwa hawa wako kwa ajili ya kutafuta nini? Maisha. Kwa hiyo ukishakuwa mtu unatafuta maisha, kazi ya Mungu haiendi. Kwa sababu wewe Mungu akikusoma anajua wewe ni mtu wa maisha tu, lakini huna nia kabisa na kazi ya Bwana. Kwa hiyo unakuta Watumishi wengi ndio wanaolalamika. Lele lele lele, mimi siangaliwi, mimi sionwi, mimi sifanye nini, kanisa halina upendo, sioni watu wanakuja kutembea. Yaani yuko kama binadamu tu mwingine yoyote kwenye kijiji. Yesu atupe watumishi Kanani ambao wanautafuta ufalme wa Mungu katika jina la Yesu. Ndio, mshike jirani yako muulize, wewe unatafuta nini hapa kanisani? Tafuta nini hapa kanisani? Anasemaje? Anasemaje? Ufalme wa mbinguni. Kama ni hivyo basi Bwana Yesu akubariki. Kama unanisikia uko Australia unataka ufalme wa Mungu, Bwana akubariki. Kama unanisikia Marekani unataka ufalme wa Mungu, Bwana akubariki. Kama unanisikia huko Kenya, huko Zambia, huko Saudia, Oman, Dubai, na kinachokufanya ukae kwa YouTube hapo ni ufalme wa Mungu, Yesu wangu awe na Yesu wako pia. Huyu ni mwanasheria, msomi. Sasa anamtafuta Mungu, amemuona Yesu, amesikia habari zake, kapata upenyo wa kukutana naye uso kwa uso. Anachomuuliza nini? Ufalme wa mbinguni. Yesu haulizi vitu vingine. Amina. Ndugu zangu, kuna watu wanaitaka mbingu. Mtu kama huyu ukimueleza chochote kinachomfanya sifa za mbinguni, yuko tayari. Lakini watumishi wa leo ukiwaleta kanisani kuwafundisha Mungu anataka hivi, uache wigi, hawako tayari. Wanakimbia. Sema mchungaji anaongea vitu gani? Yaani ni nyoe nywele zangu kabisa. Ah, huyo mchungaji mimi simhitaji. Anatafuta mchungaji mwingine ambaye atamwambia jipambe. Hakuna shida kwenye kujipamba. Mungu anaangalia roho, Mungu aangalie nje. Msiende kwa wachungaji hao, lele lele. Ataridhika hapo kwa sababu ufalme wa Mungu kwake uko mbali kwake. Lakini tukipata watu ambao kwenye kanisa ambao wanatafuta ufalme, watamtumikia Mungu. Wataomba, watashuhudia, watatoa mali zao. Kama semina kama hii, wako jikoni watahangaika, utaona yani hata ukiwa naye kama ni mchungaji kwenye kanisa lako unanisikia, utapata raha. Ukiongoza watu wanaomtafuta Mungu, yani upati shida. Wanakuwa faraja, wanakuwa tayari kutoa mali zao kuhudumu, wakijua thamani ya mchungaji aliye katikati yao. Lakini ukiona watu wasakatonge hawa wanaotafuta mafuta na maji, wanaotafuta wapone, ukiongoza kondoo namna hii watakusumbua sana, watakusengenya, watakuona ufai, utafanya kazi kwa ugumu sana. Wakati mwingine watakuwa wa kwanza kukuua ufe kiroho, watakusingizia haya, watakuambia haya, hatumtaki mchungaji huyu, hatumtaki yule, kwa sababu wanataka mambo yao. Tano, wanaotafuta ufalme kama mwanasheria huyu, nikiwa nao kwa YouTube watano, tunaweza kuipindua dunia katika jina la Yesu. Tukiwa na wachungaji na maaskofu watano kwenye kanisa la Kanani wanaotafuta ufalme, tutaipindua dunia. Hawatakuwa usumbufu kwa askofu mkuu, watakuwa ni watu ambao ni faraja, watajua thamani ya baba. Lakini ukiwa na wachungaji wa Sakatonge wakati wote ni kulalamika tu. Kila ukipokea simu, mimi hamjaniona, mimi nimesema mbona hamjaja kwangu, mimi mjanipa bati, fulani nimempa bati, mimi nina msingi nimekaa hapa miaka 10 sasa na kaukiwa. Unajua hapa ni pagumu sana, yani kama si Bwana ningesha kikimbia hapa. Ni kweli sio kweli? Yaani kila ukipokea simu ni milolongo ya matatizo tu, awawi faraja, ni manunguniko. Mpaka ukiona simu unajua huyu ni wa shida. Lakini ukiwa na watano wenye uwezo, maaskofu, watumishi, unajua yes, hii simu hii kuna mtu hapa anataka kupe kilo ya nyama. Amina. Kuna mtu ambaye ameona thamani yako. Wako wengine hawajui thamani ya askofu mkuu kabisa. Pamoja yote unayofanya unahangaika, wala mtu haoni thamani yako. Anachoona ni manunguniko na malalamiko kwako. Kwa sababu gani? Ni aina ya wachungaji tulio nao walioshindwa maisha duniani wakakimbilia kwenye utumishi. Na ndio utawatambua kwa matunda hayo ya makelele na manunguniko yasiyo na thamani. Amina. Kazi tunayoifanya kuzunguka Tanzania duniani, alitakiwa hata wale waumini wajue thamani ya baba. Amina. Wajue anahitaji maji, anahitaji kupoza koo, anahitaji vocha, na anahitaji faraja. Hata kama una kitu, sema baba nimepiga tu na kusalimia, angalau hata kwa salamu.
Badala ya kupiga simu za manunguniko na makelele na nini, hazina faida. Bwana atugeuze leo katika jina la Yesu. Mwanasheria akamwambia, nifanyeje nipate kuurithi uzima wa Yesu? Hakusita, kwa sababu alijua huyu ni mwanasheria msomi, anajua Biblia. Akamwambia, unasomaje kwenye Torati? Biblia yako inasemaje? Wala hakuna haja kupekua Biblia. Alitaja zote. Zote. Akataja sifa. Amina. Anasema, hebu angalia mstari ule wa mstari wa ngapi? Mstari wa 26. Marko, amini, Luka 10. Akamwambia, mwalimu, nifanye nini ni urithi uzima milele? Mstari wa 26. Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako, na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Yesu alitaka kujua huyu aina ya mwanafunzi huyu anajua sifa za mbinguni. Ameuliza swali naye anarudisha swali. Amina. Akasema, unasomaje? Yule naye akafafanua vyote vizuri. Leo tuna waumini ambao hawezi kufafanua Biblia kabisa. Hawasomi Biblia, hawana muda. Hata ukimwambia kuna andiko limekwama hapa, hawezi akakusaidia. Tunatafuta andiko fulani, hajui. Lakini ukimuuliza tunatafuta mchezaji wa Simba fulani, anakutajia hata kama umesahau ni jina lake. Aisha Manura, atamjua upesi sana. Ukimwambia sijui nani. Ukimwambia sijui mchezaji wa mchezo sijui nani, sijui nani, sijui mnamhitaji, sijui Vodka, sijui nani. Michezo ya kuigiza ile watawajua wote mwanzo mpaka huyu sijui ni nani. Huyu sijui ni nani, sijui anamuhitaji wale. Mimi hata majina. Hivi naangalia mchezo nitajie msichana anaitwa nani ile? Nimemsahau kidogo. Huyu ni Ezekiel. Anti Ezekiel sasa. Haya, michezo ya utaona vyote unafuatilia. Amina. Anakusaidia upesi ukikwama tu mchezaji fulani fulani, sema huyo ni fulani. Lakini Biblia hajui. Lakini sio hilo, hajui hata kuifafanua. Hata ukimtuma kwenda kushuhudia mitaani, hakuna anachojua. Ana miaka 20, hajui kumshuhudia mtu akaokoka. Hajui kujieleza mbele za watu. Nilikuwa naona mtu mmoja kwenye TikTok, kwenye mitandao ya kijamii, anamshuhudia mtu wa bodaboda, anamlazimisha, anamwambia wewe kuni jehanamu, wewe kuni jehanamu, wewe ufai, shetani wewe. Yule bwana akampiga ni kofi la kwanza. Akasema, akaendelea kumfuata, akasema uniache, mimi sitaki wokovu, niache. Kamng'ang'ania, shetani wewe ni kuni. Akanyanyua mkono wa pili, mpiga kofi, akaanduka na Biblia yake. Alafu watu wakamuinua. Wewe tafuta namna ya kuhubiri, uwe na maarifa. Hatulazimishi watu kuokoka. Hatuwezi kuambia watu na kwenda kuwatukana, wewe ni kuni jehanamu, wewe hufai kwa sababu unalewa, mlevi wewe, sijui hivi na vile. Huu sio ushuhudiaji ambao Mungu anatutuma. Yesu alipokuja duniani hakutukana watu, aliwakumbatia kahaba kama yule mwanamke mwenye manywele aliyemdondoshea machozi. Hakumwambia wewe ni kahaba, hakumwambia wewe ni mlevi, hakumwambia wewe hufai. Kinyume chake alimpenda akamsaidia. Lakini walokole wa leo hawataki hata mtu awaguse, awasogelee. Wanakataa hata waume zao kwa sababu ni walevi. Wengine wanaenda mpaka kwenye kanisa kwa mchungaji awasaidie wapate mwanaume mwingine, eti mume wao ni hapana. Hapana. Tutafute madhabahu sahihi ambazo tutaweza kukuelekeza namna ya kufika mbinguni katika jina la Yesu. Waumini wa leo hawajui kujieleza kwa sababu hawana muda wa kukaa kanisani kujifunza neno. Wana muda wa kucheza kwenye kanisa. Muda mrefu wanatumia kucheza dance. Cheza dance toka masaa kadhaa ni dance dance dance. Bwana, kwaya ni kuruka, ni kutafuta staili, staili hizi, staili zile, miguu tutarusha hivi, miguu tutarusha hivi. Hayo tu ndio yamejaa kichwani. Lakini ukimwambia kashuhudie, hawezi.
Jieleze hapa, nitafanyaje niingie mbinguni? Hajui kukuelezea. Ukimuuliza swali tu kujibu hawezi. Anachukia. Sasa huyu Yesu akamuuliza, wasomaje wewe? Hakukawia, hakuhitaji Biblia. Yote yapo kichwani. Alisemaje? Nauliza nyinyi sasa. Usiangalie Biblia unijibu. Alisemaje? Hebu nyosha mkono juu. Kibo. Ngoja ujibu hapo.
Alisema imeandikwa, mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kwa moyo wako wote, na kwa mali zako zote.
Asante sana. Makofi kwa huyo.
Na jirani yako kama nafsi yako.
Sana sana. Alijibu moja kwa moja. Wewe hata nimekusimamisha hapa, hamna kitu kichwani. Yaani ukirudishiwa tu hivi swali, kama ulikuwa unaniangalia mara moja unainama chini. Kwamba wasije wakanitaja hapa. Lakini huyu amejibu moja kwa moja. Moja kwa moja. Bwana atusaidie tuwe aina ya waumini ambao tutakuwa na maarifa. Biblia inasema msiwe wajinga bali mjue mapenzi ya Mungu ni nini. Angalia Waefeso. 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 Waefeso 5:17. Haya. Sawa sawa. Soma, anasemaje? Ndio. Biblia inasema kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Tuseme wote, kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Ndio. Bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Mungu anataka tujue mapenzi yake. Tusiwe wajinga. Unakuwaje mjinga? Ukiokoka bila kujifunza, bila kufundishwa, unakuwa mjinga. Ukiokoka ukazaliwa bila kwenda shule duniani, unakuwa mjinga. Kwa hiyo maisha yako yatakuwa ya kijinga, ndoa yako itakuwa ya kijinga, na kile unachokifanya kinakuwa cha kijinga, kwa sababu hata ufahamu wa kuendesha ndoa huna. Una nguvu za kiume tu, lakini nguvu za kutafuta mali huna. Kwa hiyo unajikuta mwanaume huyu ana nguvu za kiume tu, lakini nguvu za kutafuta mali ana. Kwa hiyo ataoa mtoto wa mtu, atakuja kumtesa, kumzalisha hapo mfululizo. Nakutana na mtu mmoja huko kijijini wakati naenda kuhubiri injili huko kwenye vijiji vya ndani huko. Ananiambia, baba askofu, mimi ana watoto wamepandana. Kila mtu amepishana, sijui ni miezi 6, sijui ni miezi mingapi. Kila mtu na mwenzao hivi hivi, yani vidogo vidogo vyote havina nguo. Wa kike hawana nguo, wa kiume hawana nguo, wako hapo. Naangalia na inama. Namuuliza, ni mlokole huyo, lakini kwenye madhabahu ambazo mapasta hawana ufahamu. Ukiwa chini ya madhabahu ambayo pasta hana ufahamu, utateseka kweli. Kwa sababu mambo ya imani ni ya muhimu sana. Imani ni kifungo. Atakachokuambia yule kiongozi, Biblia inasema akipotea kiongozi, na wewe unafanya nini? Huwezi kupita hapo mpaka huo. Ni sawa sawa na bahari kwamba ishie hapa. Tangu wekewe mpaka haiwezi kupita. Amina. Na Biblia ikisema hivyo, imesema hivyo. Sasa wanaokoka wanakutana na madhabahu za watumishi au wasakatonge, watumishi ambao wana maarifa, wameshindwa maisha huko duniani, wameingia kwenye uchungaji, wanapoteza kondoo za Bwana. Wanawaangamiza kwa kukosa nini? Ananiambia hapa nilipo, ananiambia na ngoja namuomba Bwana anisaidie nisiendelee kuzaa. Nikamwambia sasa unafanyaje usiendelee kuzaa? Anasema Mungu mwenyewe akiona inatosha atafanya mahesabu yake, mke wangu asizae. Nikamwambia wewe unaendelea kumpanda mkeo kweli hata zaa? Pale usisubiri Mungu kwamba Mungu wewe unaendelea kukaa na mke wako mnalala wote, alafu Mungu aingilie kati kwamba usifanye nini? Huko ni kukosa maarifa. Na yuko hivyo ndio ameridhika hivyo, anasema baba mchungaji wangu amesema tuendelee kuzaa tu, tuendelee kuzaa tu. Mungu mwenyewe atafika mahali ataingilia kati, wewe unaendelea na mambo yako, lakini mke anazuiwa kwa namna ya miujiza. Huu ni ujinga wa hali ya juu sana. Mungu aliachilia maarifa. Amina.
Akaweka njia za kuzuia tuwe na mtoto mmoja na mwingine watofautiane, tuwape nafasi. Ndio maana kuna siku za hatari za mwanamke na siku ambazo si za hatari. Siku za hatari ni kwa ajili ya watoto, siku ambazo si za hatari ni kwa ajili ya starehe. Sasa sisi tunashindwa kujua majira ya Mungu hayo. Sisi ni starehe masaa yote. Mwisho wake tunazaa watoto wamepandana pandana kama nguchiro. Tunazaa watoto kama kuku. Tunashindwa kuwalisha, wanakaa uchi, tunawatesa duniani. Tunaleta watoto ambao tutakuja kuwatesa, watakuwa watumwa, watakuwa wabeba mizigo, wakata kuni, wachota maji na kupasua ni kuni. Amina. Lakini kama tungejua majira ya Mungu, wasomi wakachukua mfumo wa Mungu huo ya kwamba kwa sababu wanadamu hawa hawasikii neno la Mungu, hawajui siku za hatari na siku ambazo si za hatari, wameendekeza starehe mno. Sasa tuwatafutie njia mbadala za uzazi wa mpango, ili wakishindwa kwa abstain, kujizuia, basi watumie njia hizi. Wataweka njiti, wataweka nini, watapata vidonge, watapata sindano, ili mwanamke asizae kama kuku. Sasa wachungaji wanasema hamna, usizuie hivyo namna hiyo, ni dhambi. Wewe zaa tu mfululizo unavyotaka. Mwisho wanawaletea wananchi wao, washirika wao mizigo mizito. Muumini huyu amechoka mwenyewe, hana nguo, watoto wake hana nguo, hana godoro, hana mahali pa kulaza mtoto, hana shuka, watoto shuleni hawana viatu. Kweli mnamgoja Mungu au unahitaji maarifa? Maarifa. Ukiwa upo kama nchi za Ulaya, Ulaya ukizaa unapewa hela. Ulaya ukizaa watoto wanasoma bure. Ulaya ukizaa kila kitu ni. Sasa ukiwa upande ule kule, wewe zaa unavyotaka, kwa sababu utawalisha. Zaa kama Yakobo. Yakobo alizaa watoto 12. Lakini alikuwa na mali, alikuwa na uwezo, kila mtoto anamgawia ng'ombe, mbuzi, kila mtoto anastarehe. Nyakati za nyuma uchumi ulikuwa mzuri. Sasa huku kwetu Afrika ukizaa kama Kongo kule wanavyozaa, hata sehemu ya kukaa hamna. Unakula mara moja kwa siku. Mtu maenda Kongo anasema tunakula mara moja kwa watoto wanateseka. Sehemu ya kukaa hamna. Unajenga nyumba ni ndogo, yani umezaa watoto kama mbuzi. Kwa hiyo sehemu ya kukaa baba ya faragha haipo. Watoto wanaume na wanawake wanalaza chumba kimoja, wameshakomaa, wamepevuka. Sasa wanajikuta hawana njia nyingine, wanaingiliana wenyewe kwa hakuna namna nyingine, kwa sababu yule mzazi amekosa maarifa. Amina. Ni vizuri baada ya kuokoka uhakikishe madhabahu unayoendea kuna mchungaji ambaye anajielewa. Kuna mchungaji ambaye Mungu amemuita. Ukiona yuko tu mchungaji ambaye anahangaika na vitu vingine, ni muhimu kutoka ili ufaidike, usije ukajiangamiza kwa neno la Mungu. Neno la Mungu lina uwezo wa kukuangamiza usipolielewa. Mshike jirani yako muulize, yanakuelewa haya? Amina. Kwa misingi hiyo, mwanasheria huyu akajua Mungu anataka nini. Alivyojibu Yesu akasema safi kabisa, yaani sina cha kuongeza, fanya hivyo utaishi. Mwisho niseme nisiseme? Haya, mwisho tuangalie. Tunaona mbinguni hatuendi kama unaenda chooni au unaenda safari. Kuna sifa za kukufikisha. Kuna sifa. Hebu tuangalie hizi sifa alizozitaja hapa. Sifa ya kwanza. Sifa ya kwanza inasemaje? Soma. Aha. Sifa ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kinyume chake kuna watu wanampenda Mungu kwa moyo nusu. Wapo kanisani, wako duniani. Wanampenda Mungu, wanaipenda dunia. Wanampenda Mungu lakini wanataka wigi pia. Yaani waonekane wameokoka ila wafanane kama wakazi wa, avae nguo fupi zinazoonyesha mapaja yake, avae nguo zinazoonyesha mwili wake, sidiria inapita wapi, avae, aweke wigi, atinde nyusi zake, avae macheni kwenye shingo, kwenye mikono, kwenye miguu, avae vikuku. Anaonekana ni wa Mungu lakini anaipenda.
Dunia. Sasa Biblia inasema ukipenda dunia, kumpenda Mungu. Angalia Yakobo. Yakobo anasema ukipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani mwako. Mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2:2:17. Haya. Ndio, mstari wa 15, 2:15. Sawa, anasema hivi: msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba akumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake. Bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Amina. Kwa hiyo mkitaka kwenda mbinguni lazima uichukie dunia na mambo yake, alafu umpende Mungu kwa moyo wako wote. Furaha yako ni kusikia neno. Ukiwa shuleni unatafuta elimu, lakini furaha yako ni kusikia, unalipenda neno. Wakisema tukutanike nyumbani kwa Bwana, ndio furaha yako. Wakisema tukamtumikie Mungu, ndio furaha yako. Amina. Wakisema tutoe kanisani, unaweza kuwa huna kitu, ni maskini, lakini furaha yako unasema Mungu nikupe nini? Katika hiki ulichonipa, sehemu hii ni ya kwako. Katika umaskini wangu sitaacha kumtolea Bwana dhabihu. Mungu ndivyo anavyozidi kukuinua. Usifikiri maskini utatoka kwenye umaskini kwa kuomba peke yake bila kupanda mbegu. Amina. Kwa ndio maana mchungaji yoyote ambaye anajifahamu lazima azungumze utoaji kwenye kanisa, awafundishe waumini wake, hata kama ni maskini, wajue kutoa kile walicho. Mungu akulazimisha kuwekea kiwango, lakini kwa kadri ulichopewa ndicho unachotoa. Aliwaambia wakati wa Musa, mwenye pesa alete ng'ombe, alete mbuzi, asiye na pesa alete ua. Ua manake njiwa. Yaani hata yule maskini alitakiwa kutoa. Haleluya. Kwa hiyo alijua kwamba wako wasio na uwezo wa mbuzi, lakini ua ilikuwa ni sadaka ya chini kabisa, aliruhusu watu watoe. Kwa hiyo lazima kila muumini ajue anapokuja kanisani asije mikono mitupu, ajue umuhimu wa kupanda ili Mungu ambariki. Ukimpenda Mungu hautamnungunikia mchungaji kwa sababu amesema tujenge, hutamnungunikia mchungaji kwa sababu akasema tufanye mkutano, hutamnungunikia mchungaji kwa sababu akasema tunaenda kuhubiri Geita, Bumbire ama Dar es Salaam. Kinyume chake utaona ni fursa ya kubarikiwa kwako katika jina la Yesu. Biblia inasema mtu akimpenda Mungu atamtii Mungu, atatii maneno ya Mungu, atayafuata maneno ya Mungu, na Mungu naye atajitukuza kwako. Kama unalisikia neno ulifanyii kazi, ulitaki kulisikia, ulipendi, ujue utakuwa mbali na ufalme wa Mungu. Angalia waraka wa kwanza wa Yakobo, waraka wa Yakobo sura ya 4 mstari ule wa mstari ule wa 4 kuendelea. Tumepata waraka wa kwanza wa Yakobo, waraka wa Yakobo sura ya 4 mstari wa 4 kuendelea. Enyi wazinzi, hamjui ya kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Ukipenda dunia unakuwa, ukiweka wigi unakuwa, ndio. Ukifanya dhambi ya kujikoroga mikorogo unakuwa adui wa Mungu. Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, Huyo Roho akae ndani yenu, utamani kiasi cha kuona wivu. Lakini utujalie sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu wapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Tuseme wote basi, mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Haleluya. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu kugeuzwe kwa kuomboleza, na furaha yenu kwa hamu. Jidhirini mbele za Bwana, naye atawakweza. Amina. Kwa hiyo baada ya sasa kuokoka, ni lazima ujifunze, ujue sifa. Unatakiwa kuwa kama mwanasheria, utafute ufalme wa Mungu. Pale ambapo umepona, well. Hujapona, endelea kumtafuta Mungu. Amina. Kiu yako iwe ni kumtafuta Mungu tu. Mwambie Mungu, nataka ufalme wa Mungu, ninyime vyote, lakini usininyime ufalme. Kwa hiyo utatia bidii kukuja kanisani kulisikia neno. Kukuja kanisani kunahitajika bidii. Jua linaweza kuwa linawaka kama hili, lakini unajiuliza, shetani anakuambia unaendaje kanisani? Utakaa jua linawaka. Muulize shetani, nikiwa kwenye biashara huwa jua linakuwa dogo, linakuwa kubwa? Lakini mbona nimo nazunguka zunguka barabarani, nauza sufuria, nauza mitumba, ninauza matikiti maji, ninalima. Jua linawaka, mtu yuko shambani, yuko anachimba migodi, na jua linawaka. Ila ukija kwenye mambo ya Mungu, shetani anakuambia nini? Jua linawaka. Mpinge huyo. Mwambie najua hili nitamtafuta Bwana. Na mvua hii nitamtafuta Bwana. Amen. Ndio. Kwa hiyo mtu ambaye anampenda Mungu ukiwa kanisani atajifunza kuimba, atataka huduma, nataka kuingia kwenye kwaya, nataka kupiga kinanda, na mimi nataka kuwa kama yule. Mwezi mmenifundisha kamera. Inaanza kiu na tamaa ya kumtumikia nani? Bwana. Unajua kanisani utamsaidia mtoto mdogo uliyemzaa kutembea ikiwa atataka kufanya nini? Kutembea. Ndipo utamchongea kitu cha kumsaidia, utamshika mkono, utaanza kumwambia te, tembea, manake te, te, ataanza kidogo. Lakini huwezi kumchukua mtoto ambaye miguu ameikunja amelala, unaenda kumtembeza barabarani. Atatembea? Atalia muda wote, atapiga kelele muda wote. Hana uwezo, miguu yake haiwezi hata kusimama, hajiwezi, ni wa kulala tu. Sasa na kanisani tutamsaidia mtu ambaye tunaona huyu ana karama, anataka kuimba, anataka vyombo, anataka kupiga kamera. Mungu atamsaidia. Utajua kamera wanavyopiga hivi, uwe mwanamke uwe mwanaume, hakuna kazi ya mwanaume wala unaweza kabisa. Lakini kinachoanza ili usaidiwe ni kiu. Na sisi tunamsaidia mtu ndani ya kanisa mwenye tunaona huyo anataka, kama kaka Shangaki, naomba niende kwenye vyombo. Wamemzuia muda mrefu, lakini wakati wa kufunguliwa ni kwake umekaribia. Mchana umeendelea na usiku. Sasa utamsaidia mtu ambaye unaona ana kiu. Yule ukishajua karama ya mtu ndio hiyo, ukimsaidia ataweza. Lakini ukuta mtu amelala tu amejinyosha kwenye kiti, huyo watu akimwambia nenda kajifunze vyombo, atalia kama wewe. Usingamire. Yaani umekaa tu kwenye kitanda, ni wakulala tu. Amina. Sasa tukuinue, hebu mshike jirani yako, mbele tukuinue kama wewe, utaweza kweli? Kwamba wewe dada tumekuchagua uje upige drum, atalia. Njoo upige gitaa, atalia. Nimeambiwa atafanya kama agizo. Mtu unayemwagiza kama agizo afai. Anatakiwa mtu mwenye kipaji anataka. Kwa hiyo ukishaokoka, waza Mungu amekupa nini? We ni nani? Una nini ambacho unaweza kutumika kwa Bwana ndani ya mwili wako, ndani ya viungo vyako? Unaweza kujua kupiga kigeregere kuliko wanawake wengine wote. Unaweza kujua kuimba, una sauti kuliko wengine. Unaweza kujua kukaribisha, una karama ya ukaribisho, una karama ya masaidiano. Mtoto akilia kanisani umeshambeba, si wa kwako, lakini umembeba, Huko unatembea nje, nyamaza, angalia kile, angalia kile, unamsaidia mama asikie neno, wewe unahangaika na mtoto. Una karama ya masaidiano, una karama ya utoaji, una karama ya upishi, una karama ya moja ama unaweza kufundisha vizuri, unaelewa neno, neno likihubiriwa linanasa. Una uwezo wa kujieleza vizuri. Una karama ya ulinzi. Wewe wakati wengine wamelala, wewe usinzii. Muda wote unahimiza watu, unaangalia lindo la kwanza, lindo la pili, mpaka la nne. Amina. Unakuwa msaada kwenye nyumba ya Mungu. Unakuwa msaada. Lakini sasa kama una chochote, ni lazima ujitambue wewe ni nani. Mshike jirani yako muulize, wewe ni nani katika ni nyumba ya Mungu? Ni mtu wa kula tu. Mtu wa kula tu, umekalia kiti, unaandika Mathayo, Yohana. Leo mwaka wa 20 unaandika Mathayo na Yohana. Mathayo, Yohana, Mwanzo, sijui Wakorinto, mwaka wa 20 leo. Huko na Wakorinto. Wewe ni nani? Una nini? Kitu gani? Una huduma gani? Ni nini Mungu ameweka kwako? Ni uchungaji? Ni uangalizi? Ni huduma? Ni uimbaji? Tuone basi. Simama tuone kwenye zamu yako. Amina. Tunataka kuona kitu kwako kama masaidiano. Si unaona hivi? Anaweza mtoto akalia. Huyu ni mtendakazi ana miaka 20. Anamsikia nyuma, analia, haleluya. Hana hata ufikra kabebe. Aziingia zifanye kazi kabisa, ngoja nikasaidia hapa. Hamna. Yaani amelala kwenye kitanda, hajiwezi, yuko chali. Lakini mwenye karama akisikia tayari ameshanyanyuka kwenye kiti. Huyu anapiga kelele nani? Ngoja nikamsaidie. Yaani ugusi mara mbili ameshanyanyuka. Ndio ujijue wewe una karama hiyo. Kuna jirani yako hapa, hata hiyo sauti iliyolia yote hajawahi kuisikia. Anaweza kumlilia, yuko hapa na yeye mtendakazi hapa na mtoto mgeni yuko hapa. Asikii. Anaweza kumwambia nyanyuka utoke nje. Unatupigia, ondoka na mtoto wako. Ni mtenda lakini hajiwezi. Sasa lazima unapoingia kwenye nyumba ya Mungu ujitambue wewe ni nani. Mshike jirani yako muulize wewe ni nani? Anasemaje? Akujibu mimi ni mwimbaji, mimi ni mchungaji, mimi ni mtoaji, mimi ni mpiga kigeregere. Mshike tena muulize wewe ni nani mwenzangu? Anasemaje? Imba tuone tusikie. Tupige kigeregere basi. Sijaona tangu nifike hapa kigeregere sijakisikia. Amen. Hata hivi mmepiga utafikiri mnalia kuna msiba. Kiwango cha chini kabisa kabisa. Cha kulazimisha yani. Lakini kile chenyewe hapa ni kama filimbi. Kila dakika le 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 le. Una karama ya kuhamasisha. Ungesikia ndio. Sema baba tupone. Ujue huyu mtu ana kitu cha ziada. Nilimuona kule nikaishwa. Kila muda ndio afadhali kabisa yani, oh Bwana tusaidie. Hatulii mpaka ibada inaisha yuko hivyo. Lakini wewe ukikaa kwenye kiti nini? Mpaka ibada inaisha. Ucheki wala jicho alifumbi nini? Hebu mgeukie ile nyuma yako muulize wewe ni nani? Yesu atusaidie kujitambua leo katika jina la Yesu. Ndio. Unajua tukiwa kwenye mikutano kama hii, tukiwa kwenye semina, kwenye makongamano, huwa tunaangalia, tunapekua nani anaweza kusaidia hapa. Unaangalia watu ulionao mafaili, unapekua, unaona kila watu wote wamelala tu. Umweke huyu hapa atafaa, huyu hapa atafaa. Tumweke nani angalau angalau? Yaani hatumuoni. Amina. Wachungaji wanaelewa vizuri kile ambacho ninazungumza. Unatafuta mtu wa kumweka umfix mahali, umuoni. Ukimuona unaona huyu wa kawaida, huyu hawezi kabisa. Umweke hapo, unatafuta mtu mpaka unakosa kabisa.
Amina. Lakini karama zile zikiibuka kwenye kanisa zikajulikana, wakati wa matukio kama hayo, occasions kama hizi, tayari unatafuta mtu kwamba huyu atasimamia eneo hili, analimudu kulingana na vile alivyo siku zote, kwamba pale mbele waweke watu fulani fulani fulani, hao wengine watoe hapo mbele, watalala tu, ni mizigo. Hata hapo mbele hata mdomo mpaka utanuka, yuko hatujui kama anaelewa, hatujui kama ana furaha. Hawa wawekeni nyuma, wafichwe na wengine, waangalie vichogo vya watu. Kwa hiyo hata kama ile kipiga haimuoni sana huyo. Amina. Kwa hiyo kwenye makutano kama ile tunapanga watu fulani fulani. Tukiingia kwenye mikutano kama hii tunatafuta karama, tunajua fulani, kama ulivyomuona Kibu pale, kamdaka yule mama asidondoke. Kama angekuwa na ufahamu anadondoka, yuko hapo hapo. Kwa sababu macho yake yangekuwa yamelala tu. Unaona mtu aliyeokoka, unaona mtu anayempenda Mungu, unaona mtu anayelia, umemsogelea. Yaani unakuwa kwenye kazi kama unajua ni mtenda kazi kabisa. Yaani unakuwa kama mbwa anayewinda, ulimi huko nje muda wote. Unakuta mtu amelala, yuko kwenye mkutano, yuko nyuma amefunga swala, utafikiri tuko msikitini. Yuko namna hii. Angalia amedondoka yule. Yaani kwa kweli kidogo adondoke. Yaani Mungu huyu. Huyu sasa wa nini huyu? Alafu anaitwa mtenda kazi wa Geita. Aliyezoba namna hiyo zezeta. Mtenda kazi wa Dar es Salaam zezeta hivyo. Mtenda kazi wa Dayton zezeta hivyo. Bwana atusaidie. Na mpende Bwana Mungu kwa moyo wako wote. Yaani shughuli yako wewe ni Mungu tu. Haleluya. Unatenda kazi, una hofu ya Mungu. Unahubiri, una hofu ya Mungu. Unafanya kazi ya sinema hapa, ya kupeleka sinema, una hofu ya Mungu. Unaimba, una hofu ya Mungu. Unafanya mitambo, si kurusha vipindi, una hofu ya Mungu. Sio unafanya kazi wakati hofu ya Mungu una. Uko tu kama ajira. Utaweza kufanya kazi ya Mungu ikafanikiwa. Mwenye hofu ya Mungu tu ndiye anaweza Mungu kusema naye. Mtiini Mungu, mpingeni nani? Shetani. Kwa hiyo shetani ili akimbie ni unaanza na nini? Kumtii Mungu. Watu wanaacha kumtii Mungu, wanaanza kukimbizana na shetani. Shetani hawezi kutoka. Sio kusema kwa jina la Yesu, pepo toka, majini toka, unakanyaga, unamtii Mungu. Unatoa zaka. Wewe ni mwizi wa zaka. Wewe ni mwongo. Wewe ni mbea, wewe ni mzinifu, wewe ni tapeli. Alafu shetani toka, atatoka? Shetani anatoka unapomtii nani? Unapomtii Mungu. Ndipo shetani anakukimbia. Haleluya. Kwa hiyo ukiokoka, jambo la kwanza mtii Mungu. Jifunze, tafuta bahasha ya zaka kwenye kanisa, anza kutoa zaka. Hii bahasha ni ya John ya zaka. Hii bahasha ni ya Laurenti ya zaka. Lakini huwezi kuona zaka ya John. Au ipo labda? Ipo. Huwezi kuona zaka ya Lau, ipo. Huwezi kuona zaka ya Fanueli, Fanueli ipo. Lakini huwezi kuona zaka za hawa walioko mbele. Unatakiwa utoe zaka kwanza. Amina. Uwe na hofu ya Mungu. Sasa kila wewe unaweka, kila ukipewa hela wewe unaweka, utakosa mikosi. Mikosi haitaondoka kwako kwa sababu ni mwizi. Na Mungu anasema anakupima tu, baada ya muda utaonekana umeenda, baada ya muda unafeli, unaanza na moja. Kila siku wewe unakuwa ni mtu wa kwenda na kurudi nyuma. Jiulize, ni kwa sababu ya wizi. Amina. Utakiwa kuiba hata 100, hata shilingi 5. Unatakiwa kutoa zaka. Pale pale unatoa zaka. Sasa mwenzangu na mimi, wewe bahasha yako hata tujui ulitoa mara ya mwisho. Mshike jirani yako muulize mara ya mwisho kutoa zaka ilikuwa mwaka gani? Anasemaje? Tuwe waaminifu. Unapewa ile kanue kiatu pale pale, naomba hii ni ya zaka. Kuna watu wanameo unaona nani sijui. Hata ukimtumia kwenye simu utaona dakika mbili amerudisha zaka. Sijui ni rightness nafikiri. Ukimpa tu right yule mwanangu dakika mbili amerudisha nini? Hapo hapo unashangaa, wewe simekupa, sema hii ni zaka.
Lakini sasa nenda kwa Lau umpe hela. Zaka huwezi ukaiona. Nenda kwa Naomi mpe ile. Huwezi kuona zaka amerudisha. Kwamba baba zaka imerudi. Hamna. Mshike jirani yako muulize wewe ni nani? Bwana atusaidie. Ndiyo, sasa muda umekwenda. Pili, tunasomaje? Sifa ya pili ya kuingia mbinguni. Soma. Tumeshaisahau zote sifa sasa. Kwa roho yako yote. Tuchambue hapo. Tunapozungumza roho, Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 4, Yohana sura ya 4 mstari ule wa labda tupate picha 23 mpaka 24. Tumepata? Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho. Ndio, Mungu ni roho, wamwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo kumpenda Mungu kwa roho yako yote manake ni ibada. Amina. Ukiingia kwenye ibada ikiwa uko rohoni, unamtafuta Mungu, roho yako ina kiu. Roho, tunapozungumza roho ni ile matamanio. Amina. Desires, unatamani. Kuna mtu anatamani wali, anatamani mwanamke, anatamani mwanaume, anatamani mafanikio, anatamani gari, anatamani mtoto. Sasa ile tamaa yenu igeuzwe katika roho yako. Matamanio yako wewe ni kukaa na Yesu tu. Amina. Ndio furaha yako, ndio roho yako inaridhika. Ukija ibada, furaha. Ukikaa nyumbani kwa Bwana, furaha. Yuko mtu akikaa nyumbani kwa Bwana anaona mateso, anaona masaa hayaendi. Anaona kwa nini tusiruhusiwe tukaondoka hapa? Kwa nini huyu anahubiri sana? Kwa nini inakuwa hivi? Yaani kanisani anakuja kama sheria. Tunaona watoto wetu tunaweza kuwaleta kanisani kama sheria tu, lakini anakuwa hajui chochote, hayupo katika roho. Yule aliye katika roho, furaha yake ni hiyo, akisikia maneno ya Mungu ndio chakula, ndio furaha yake. Tutasikia neno saa ngapi? Hata ukimwambia tunaenda kula, tusiende kwanza, tuendelee kusikia. Yuko wapi? Furaha yake, roho yake inaridhika kabisa anaposikia maneno ya Mungu. Amina. Akiimba, unaona anaimba akiwa rohoni. Akihubiri yuko rohoni. Akisema yuko. Ukianza kuimba tu kokote, unaona anapiga hata makofi na mimi. Unaweza kukuta anaimba mwenyewe hivi. Furaha yake akiimba anaburudika. Akisikia neno, ndio tunasema huyu mama yuko rohoni, huyu kijana yuko rohoni, huyu kijana ni mtu wa rohoni, huyu baba ni mtu wa spiritual father, spiritual membership na kadhalika. Lakini wako watu hawako spiritual. Wamo kanisani lakini sio spiritual. Ila wamo ndani ya kanisa. Watu namna hiyo wanaiba Biblia, wanaiba kila kinachodondoka ndani ya kanisa. Tukiwapa mchele wakapike jikoni, wanaiba kupeleka kwao. Mafuta wanaiba kupeleka kwao. Ukimtuma vitunguu sokoni, atanunua nusu na nusu, ataiba. Hawarudishi change ukiwatuma watu wa namna hiyo. Zote zinabaki mifukoni mwao. Ukiwapa hela akalipe mafundi, wanawadhulumu. Hawalipi, wanalipa kidogo. Hawako rohoni. Kila kitu wanachokifanya hawaaminiki yani. Ukimpa hela lazima umfuatilie nyuma. Vinginevyo zote zile anazichakachua. Amina. Akienda sokoni wakimpunguzia hela inayopunguzwa yote ni ya kwake. Kwa hiyo mara kwa mara anapenda kwenye kamati ya mapishi na manunuzi, ugavi na manunuzi. Mnitume mimi, Mnipe mimi, ili atafute kile kidogo kidogo kinachobakia. Kwa sababu hakirudishi kanisani. Lakini kama mtu uko rohoni, unaenda kununua, unarudisha kila kitu. Chenji tumeokota vikapu 12 hivi hapa. Kisipotee kitu chochote. Anarudisha mpaka kumwambia hiki chukua, hiki cha kwako. Huyu ndio mtu yuko rohoni. Lakini tunakuwa na watu sio spiritual. Kiasi kidogo tu watu kimpa hela ya kanisa nenda kafanya hivi, ujue ataiba tu. Ni kweli? Yaani ndio utaona mara kwa mara anataka kitengo cha manunuzi. Nipe mimi nikanunue, anajua kitu anachoenda kukiiba hapo. Kwa hiyo utakuta ugomvi unatokea sasa, kongamano limefika, hii inaenda wapi, hii inaenda wapi, hela iko wapi, kwa sababu anajua kuna mahali anapiga. Ukiwa spiritual, hauko hivyo, yani ndani mwako hii mambo ya kuiba hayapo. Yule mwaminifu ndio anamwambia sasa, simamia hapa. Hela yote hii hapa utaikuta na ziada. Mchele utakuta kama ulivyo. Lakini peleka mtu ambaye sio spiritual, utalia. Amina. Anapiga hesabu, hizi nyama hizi peleka utumbo huu na miguu. Hii baadaye watu wakimaliza tutakula wenyewe. Kweli sio kweli? Mshike jirani yako muulize, wewe uko rohoni kweli wewe? Yesu atusaidie. Tuwe rohoni. Kumpenda Mungu unakuwa wapi? Rohoni. Mungu anatafuta watu kama hao, hajawaona mpaka leo. Walioko wako tu lakini hawako rohoni. Tuna wachungaji hawako rohoni. Tuna maaskofu hawako rohoni. Bwana Yesu atusaidie. Twende haraka haraka nyingine. Nguvu zako zote. Mungu anatafuta watu namna hiyo wa kumtumikia kwa nguvu zetu zote. Manake nguvu zetu zote, kinachozungumzwa hapo ni ile hali ya kufanya kazi ya Mungu kwa bidii. Ukipewa uchungaji kwa bidii, ukiimba kwa bidii, ukifanya kazi ya Mungu kwa moyo, kwa bidii, kwa juhudi. Ufalme wa Mungu unahitaji juhudi. Amina. Unafanya kazi ya Mungu, usingoje kwamba kuna roho itakuwezesha, kuna Mungu atakuwezesha. Mungu anahitaji juhudi. Ujitahidi kumpenda Mungu, kumfuata Bwana. Nguvu zako zote ulizo nazo ziishie kwa Bwana. Leo tuna watu nguvu zao zinaishia kwenye viwanda vya serikali. Tuna watu leo nguvu zao zinaishia serikalini mpaka wakistaafu wamechoka, miguu haifanye kazi, ndio anakuja kumtumikia Bwana. Bandama zimeoza, mafigo zimeoza, maini hayafanyi kazi. Kwa hiyo hawezi hata kumwambia nenda sehemu fulani kafanye kile. Haipo tena. Miguu imeshavunjika, ameikata kwa sababu ya sukari. Utamtumikiaje Mungu? Kwa hiyo Mungu atumi watu kama hao. Anataka wenye nguvu, ndio maana anaokoa vijana. Mzee mmoja nimemwona kwenye TikTok. Meno hana, kila kitu hana. Anasema namsubiri Mungu asininyime ufalme wa Mungu. Aje niingie tu mbinguni, naamini akija nitaenda. Sawa, watu kama wale ndio wanasubiri kweli Mungu aje tu. Sasa kwenye kanisa Mungu anataka vijana ambao wanahitaji kuwatuma waende Geita, waende Songwe, waende Amerika, waende Ulaya, waende Kenya. Ambao wako tayari kwenda visiwani huko Zanzibar, si Ukerewe. Wako tayari. Mungu anataka watu walio tayari kwenda Kibaha, Chalinze, Kibiti. Wako tayari kwenda Gongo la Mboto, wako tayari kwenda Mbezi. Wanajitoa. Amina. Bado wana nguvu, wanazunguka na kamera, wanaweza kupanda viti, wanaweza kukimbia kwenye gari wakapanga mizigo. Bado vijana, beba meza hii dakika moja iko juu. Sasa muite mtu ana mapengo, beba meza hii. Mzee nani yule? Mzee Mkosa ataweza kazi kweli? Yeye mwenyewe anahitaji kubebwa, ni mgonjwa. Mungu atumie hata namna hiyo. Kwa Mungu anataka umtumikie ukiwa na nguvu zako zote. Mwenye masikio umtumikie Mungu ukiwa na nguvu zako Zote. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Amina. For the joy of the Lord is our strength. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Haleluya. Inasema hivyo katika kitabu cha Zaburi. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Twende tena nyingine haraka haraka. Inasema kwa nini? Ya, kwa akili zako zote. Kwa hiyo Mungu, kama tulivyosema katika nguvu ile, usije mzungu amekumaliza nguvu kwenye viwanda huko umechoka ndio unaanza kumtafuta Bwana. Anataka ukiwa una nguvu zako kabisa unamtafuta Mungu. Mtu ukishakuwa na nguvu unalisikia neno usinzii. Lakini ukishachoka, mzee akishakuwa mzee, yani hata ufanyeje? Lazima afanye nini? Asinzie tu. Sasa tupige hatua. Akili zako zote. Kwa hiyo Mungu anachozungumza hapo, mpende Mungu kwa akili zako zote. Anataka tutumie akili zetu. Kama unavyotumia akili kupata pesa, unatumia akili kuoa, unatumia akili kuolewa, unatumia akili kufanya kazi, kutafuta mali na utajiri. Lazima uwe na akili ili ufanikiwe. Amina. Akili ni ubunifu. Amina. Mungu anataka kama ni mchungaji una ubunifu, kazi inakushinda. Kama ni mume kwenye ndoa huna ubunifu, ndoa inafanya nini? Kama ni mwanamke kwenye ndoa huna ubunifu, ndoa inafanya nini? Inakushinda. Maisha ya leo yanahitaji mwanaume awe mbunifu. Ujue namna ya kubuni kupata pesa, namna ya kubuni ili mambo yako kijijini pale yaende. Inahitaji juhudi, uwaze, nifanyeje? Familia ni ya kwangu, nahitaji kula, nina watoto. Sasa nitafanyaje? Nina kashamba mahali, kuna mtu ana shida mahali, kuna mtu ana shida mahali, ninunue leo kwa ajili ya kesho. Sasa ukikosa maarifa, unaweza kuwa na pesa, una 100,000, umeibahatisha mahali, unayo kwenye simu, utakaa nayo mpaka itaisha. Kidogo kidogo unatoa, unampa yule kidogo kidogo, unakula kula kwenyewe, basi huli ni dagaa, ni mchicha, mpaka itaisha. Huwezi kununua hata supu, itakaa kwenye mfuko mpaka itafanya nini? Unakula vimchicha mchicha, vi askirimu askirimu, vi lamba lamba, mpaka ile 100,000 inafanya nini? Inaisha. Mke na watoto hata mayai huli ununui, hawayajui. Sasa akili unaweza ukawa na pesa 100,000, alafu ukawa na mtu unaiweka akiba kwa ajili ya, tayari mimi nina watoto watatu, hawa watoto nitawalisha nini? Watasomaje? Na mimi kazi sina, na uchumi ninavyoona huu hakuna afadhali, kila siku afadhali ya jana, na maisha yanakwenda mbio. Sasa nitatunza hii, niangalie nani ana shida. Unaweza kuwa jirani yako hapa ana shida, anauza kiwanja kwa 70,000, lakini unayo mkononi, utakaa nayo, kupa 70 saizi, sijui. Subiri ni kwanza, subiri kwanza. Jamani, nipe hiyo kidogo nitakupa, ninaweka rehani kiwanja changu nikope. Mnaise, kwa kweli Mungu anisaidie. Sina hela. Anayo kwenye simu, lakini hajui cha kununua. Hajui cha kufanya. Atafute hata kumshawishi jirani yako, una kipande cha kuuza. Ile hela ana fahari yake ni kuiona kwenye mfuko, kwenye pochi. Kwa hiyo mwisho wake ile opportunity, ile nini? Ile ni fursa inampita. Amina, inachukuliwa na mwingine. Huko ana watoto, akija kuangalia ardhi imepanda. Kila siku. Ana 100,000, baadaye aende nje ya mji kidogo atafute kiwanja cha 100,000, anataka akae mjini. Akiitiwa kule, huko polini, huko nani aje huko, huko anakaa nyani na ngedere. Haoni mbele kwamba mji unaenda, baada ya muda hata hapa alipo palikuwa na nyani. Amen. Hata hapa alipo palikuwa na nini? Ilikuwa ni poli. Baadaye awaze mbele, hana vision ya aina yoyote. Anasema huko polini, mimi langu nipeleke, siwezi kununua huko. Kesho akichelewa atakuta tayari hakuna nyani, hakuna ngedere, kuna watu. Kiwanja bei ghali sana. Hana uwezo, uwezo ulikwishaisha.
Lakini fursa zilimpita hapa kwa sababu akili hana. Hana ubunifu. Kwa hiyo Mungu anaposema akili, anataka tubuni katika kazi ya Mungu. Ni mchungaji, uwe mbunifu. Zamani lazima uangalie kazi ya Mungu ni very dynamic, ni kitu kinachobadilika badilika. Shetani mbinu zake zina badilika badilika. Shetani hatumii mbinu moja. Na sisi lazima atutumii mbinu, tujifunze tuone kama gari kwenye gia, kama gia kwenye gari inabadilika kulingana na ugumu na hali halisi unakopita. Ukiwa mteremkoni unatumia gia ndogo. Ukiwa kwenye mlima unatumia gia. Ukiwa kwenye matope unaweka four wheel. Huyo mtu aliyefanya kazi ya kuweka hivyo vitu kwenye gari kwa kuangalia ugumu, huyo mtu ni mbunifu. Aliyeweza kubuni kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo na sisi kwenye utumishi wa Mungu tunahitaji kuwa wabunifu. Kwenye utendakazi ni wabunifu. Kwenye mitambo kama hii ni ubunifu. Kitu gani kiweko, kitu gani nifanye? Kama una mbunifu, kazi ile inakushinda. Unaenda kuhubiri, lazima ujue kwanza unasoma mazingira ya mji wako. Je, hapa Amerika wanaruhusiwa kuhubiri mtu kwa mtu? Andiko linasema nendeni barabarani na vijijini mkahubiri. Sawa? Andiko limesema alijipingi. Lakini wewe unalichukua alafu unaoanisha na mazingira yako. Hapa Amerika hawaruhusu kuhubiri mtu kwa, hakuna injili kama hii. Lakini kinachotakiwa kwenye Biblia hapa ni kuhubiri, ni kufanya kazi ya. Sasa ninaifanyaje na mimi nihesabike ni mtumishi? Sasa unakwenda kwenye maandiko mengine yanasema wekeni fedha yangu kwa watoao riba. Unatazama kwa YouTube unaona kuna watu wanafanya kazi ya Mungu, wanahubiri kazi ya Mungu. Hasa acha hii maji na mafuta, acha mahubiri ya dini haya wanaopiga tu kelele na kucheza dance. Tafuta mahali ambapo watumishi wako committed kwa ajili ya Bwana, wekeza hela yako hapo. Mkienda kuhubiri mimi nitaweka mafuta. Mkienda kuhubiri mimi nitanunua speaker. Mkienda kuhubiri mimi nitafanya hiki. Mkienda kuhubiri mimi nitasafirisha mtu. Unakuwa unahesabiwa vile vile kama wale watendakazi walioko mstari wa, na wewe thawabu ikitoka ya Mungu siku ya mwisho, portion yako itakuweko. Malaika anakuandika. Uko kwenye migodi chini, lakini hela yako imesaidia kazi ya Bwana mahali, unaandikiwa thawabu. Amina. Kwamba huyo hakwenda kimwili, lakini ameenda kiroho. Ameenda na wale wanaoenda kuhubiri. Amewapa kiriba cha divai. Nyakati za Biblia, hata kama ukwenda kupigana vita, uliruhusiwa kubeba kishada cha zabibu, ulibeba divai na mkate wa moto. Ukiona askari unawapa. Mungu alikuhesabia kabisa kazi yako njema sana. Haleluya. Lakini ukikaa kama Nabali, Nabali alipoona askari alitaka kuwaua. Abigaili akawapa divai na kishada na nini, akasema hawa. Abigaili akapata rehema, Nabali akauawa. Bwana atusaidie. Kwa hiyo ubunifu ndio utakusaidia uone unafanyaje kazi. Uko Afrika, unawezaje kuhubiri injili yako? Uko wapi? Uko kijijini? Uko mjini? Watu wa mjini wana tendency gani? Wana asili gani? Wanataka kusikia nini? Je, injili ya mtu kwa mtu watu wanaisikia? Hapana. Nifanyeje? Unabadilika. Sasa wewe unabaki na injili moja tu, tubuni dhambi mkaokoke, tubuni dhambi mkaokoke, tubuni dhambi mkaokoke. Huyu mchungaji atafeli kwa sababu hana mbinu, ajui kubadilika. Mwalimu anaenda kufundisha masomo ni yale alimfahamu adui shetani. Shetani alikuwa mbinguni akaishi miaka hiyo, baadaye akapinduliwa akatupwa duniani. Haleluya. Mwanafunzi hataelewa chochote, hutaweza kumsimamisha. Unahitaji mbinu zinazobadilika. Ujue aina ya mwanafunzi uliye naye, anakaa wapi, ni kijana, ni msichana, ni mbaba, ni mama, ni mbibi. Kwa hiyo injili yako itabadilika kulingana na mtu alivyo, yuko wapi, kwenye mazingira gani, ameolewa, hajaolewa. Amina. Hana watoto, hana. Ni mtu wa namna gani, ni mgonjwa, ni mtu mzima, ni mwanasheria. Amina. Kwa hiyo utakuwa unaenda kwa akili zako. Mungu anataka akili zako zote ulizo nazo, ulizopewa na Mungu, zimtumikie Bwana. Yes, zifanye kazi. Zote ulizopewa na Mungu zote zifanye kazi ya Bwana. Haleluya. Kama hapa tumekuja ni Geita, tunasikia kwa mfano mchungaji sijui yuko wapi, anasikia kuna semina kaka kama hii, angechukua watendakazi wake wote akawatoa jikoni akawaleta humu ndani, akaomba wale watu waliokuja kutoka kule nje wakaingia jikoni. Lakini sasa ubunifu hana, wote kawapeleka jikoni, humu hakuna mtendakazi, sijui yuko kama ni mmoja wawili.
Akasema akienda angepata maarifa kujikoni, asibakie mtu. Asibakie mtu nyumbani, wote kwenye semina msikose. Kwa faida. Sasa anaanza kuona yuko huko watu wako. Ni ubunifu wa mtu. Mimi sio kazi yangu kumwambia niletee watu wako wote. Nataka kuona huyu ana akili gani? Huyu askofu niliyomkuta hapa ana akili gani? Huyu mchungaji niliyomkuta hapa ana akili gani? Wewe unataka kuona wewe mawazo yako. Amina. Mungu alipomuumba binadamu alimweka alafu akakaa pembeni kuangalia huyu anafanyaje, akili zake zikoje. Akaleta ni fisi. Adamu akasema huyu anifae. Akaleta punda, huyu anifae. Akaleta tembo, akasema oh, utaniua. Akasema huyu ana akili. Akamletea msaidizi wa kufanana, akasema huyu ndio mfupa wangu. Akasema safi sana. Huwa Mungu anataka kuona wewe unafanyaje. Umeumbwa kuwekwa duniani, amekuweka humu. Unafanya nini? Kwa hiyo Mungu anafurahia sana akili yako. Umebuni ndege, umebuni gari, anasema safi. Amina. Mwanadamu anaangalia ndege niipe umbile gani? Anaangalia ndege fulani, anaangalia anavyopaa ndege, anavyotua, yanaanza ndege akitua inaanza miguu ile. Alafu mkia wa nyuma ukifanya hivi unashika breki. Wakatengeneza ndege kwa mtindo huo. Wanaiga kwa nani? Kwa ndege, kwa Mungu aliyemuumba. Mungu anasema safi sana. Mungu anafurahia ubunifu kuliko mtu ambaye muumba tu amekaa tu, akiletewa fisi, huyu ni mfupa katika mfupa wangu. Lazima ujue unapotafuta mtu akukuoa, angalia ni mfupa kweli. Watakuletea ni fisi, anasema huyo huyo atakutafuna usiku. Yesu atusaidie. Ndio, hebu sasa twende mwishoni hapa. Anasemaje? Na jirani yako kama? Ndio, mwishoni kabisa Mungu anataka tuishi na watu vizuri. Tusiibe mali zao, tusiibe vitu vyao, tuwe vielelezo. Unapoajiriwa na mataifa aone kwamba ni mwaminifu, agundue kwa matendo yako. Ukikaa na watu usigombane nao. Sio watu kuvurugana vurugana, wapendwa kwa wapendwa waelewani. Ukimweka mpendwa hapa na mwingine hapo, wameshagombana, wameshachukiana kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya mipaka, kwa ajili ya vitu vidogo vidogo ambao havina thamani. Mungu anataka tuelewane kati ya mchungaji na mchungaji, kuwe na maelewano, sio ni watu wa faraka. Sisi sio wagomvi, tuwe mwanana. Amina. Watu watutamani wanapotuona waseme tunaishi na jirani mzuri sana, anasalimia watu. Sasa unaishi na mtu ambaye akiwa na vimali vidogo na vigari na vihela hela kwenye mfuko, hasalimii watu kabisa kabisa, anakunyanyapaa. Lakini ukiishi na watu, unaishi na maskini sasa hizi, hata kama yasipokuitikia wewe fanya wajibu wako, mpende jirani yako. Kama unaona akusalimii, wewe msalimie. Kwani ukimwambia za asubuhi unapungua nini? Siku zote sema tu. Ukisikia mkisema mabaya, wewe mseme mema. Mtu akikwambia una jirani yako anakuambia hivi na hivi, anambia yule jirani mzuri, sijasikia ubaya. Anakuambia eti wewe sijui unanuka kikwapa. Ambia hapana. Maneno kama anaweza kayasema. Labda kama amekisikia, inawezekana mimi sijijui, lakini nikijinusa naona niko fresh. Sasa yule huyu anayekuja kuambia anakuambia unanuka kikwapa, ndio huyu atakaye kupelekea maneno kwa, yani ndivyo ilivyo. Anatafuta useme neno apate kichwa cha habari, nyama ataweka mwenyewe. Amina. Sasa asipate neno baya kwako. Amina. Atafute tafute, yani unakubali? Mbona nakubali. Vitu vidogo hivi. Tumeokoka sisi, yule ni ndugu yangu yule. Tutakaa kufarakana kwa sababu ananiambia nanuka kikwapa. Vitu vidogo hivyo. Kama amekisikia kikwapa si okay. Kama hajakisikia sawa. Hakuna jambo zuri la kwake ambalo ungeweza kuniletea. Hebu nenda katafute jambo zuri uniletee. Lakini usiniletee mambo kama haya. Unafikiri yananiongezea nini kwenye ufalme wa Mungu? Haya niongezee, kwa hiyo usiniletee haya. Utaishi vizuri. Utakuwa na adui. Lakini sisi walokole kinyume chake. Hebu sogea pembeni hapo. Anasemaje? Anasemaje? Mimi nanuka iko hapa mimi. Anakwambia dada amekuchafua mtaa mzima, unanuka. Yaani Yaani unanuka mtaa mzima, anasema kama katiwa memory card mdomoni. Kweli mimi nakunuka kikwapa? Mimi Mungu nisaidie. Hii mbingu naona ni ngumu sana. Leo hii hebu tutende, utakubali uwe shahidi yangu? Mimi ukiniambia tu wakati wote ukiniita nitakuja, lakini kwa sio muda huu, baadaye kidogo. Anakukwepa. Wewe utajaa upepo huko. Yaani unaona mbaya. Ukimwona tu anapita, yaani unaona mbaya. Unamsubiri sasa hizi za nini? Mnafiki mkubwa wewe. Ukiona unanichekea kumbe unanisengenya. Watu wengine mnaokoka nini? Si bora muache imani, si bora muache ibada tu. Mpo Bwana asifiwe, mnadanganya. Mbinguni hamtafika. Ugomvi mkubwa ambao hauna sababu. Huku ni mlokole, huku ni mama mchungaji, huku ni kiongozi, huku sijui ni nani, mama katibu, huku ni nani. Hapana. Tufike mahali tukubali. Amina. Kwamba ukiambiwa unanuka kikwapa unapunguziwa nini? Kama akinuki au kama unanuka, tafuta perfume kidogo upulize ili uache kumnukia. Umwambie yule anayekuletea habari kwamba unanuka kikwapa, mwambie bwana wewe ni nusu, ninanuka kikwapa. Kanitafutie perfume kidogo, nitakuwa ninaweka weka kidogo. Rahisi tu hivyo. Lakini wewe ugomvi umesha, mimi kanisani siendi, watu wanasema vibaya, nitahama kanisa. Huo sio Mkristo mzuri. Amina. Kubali tu. Yesu alikubali lawama zote. Alipigwa vibao, akurudisha ugomvi. Walimtukana, wakamsingizia uongo. Akugombana na watu, akugombana na wanafunzi wake, akugombana na mtu yote, mpaka anaondoka anaishi na watu vizuri. Sisi walokole tuishi na watu vizuri. Mataifa wakituona watutamani, wakusingizie, lakini wewe wala hawasikii neno lako. Kila kienda wanasikia maneno ya mtu fulani tu. Huyu mama anamchafua mwenzake kila mahali, anazungumza zungumza. Yule mama yuko kimya, wala hana habari. Sifa zinakurudia. Lakini ukienda tu umeshafanya nini? Mimi mtu kunitukania mwanangu, anajua nimembeba ni miezi mingapi? Hapana, haiwezekani. Hata kama ni ulokole, tusiwe wajinga. Mapenzi ya Mungu ni kugombana. Sasa huo ni uchanga wa kiroho. Yesu atusaidie, watu atuige. Wakituona kwenye kanisa unaona tuko rohoni. Hatuna ugomvi na mtu, hatuna shari na mtu, hatuna adui, hatuna ubaya na mtu. Amina. Wote kanisani tunawahesabu kwamba ni ndugu. Mimi wachungaji nilionao na maaskofu, hata nikisikia wananitukana siwezi kuuliza. Nilishakuwa hivyo miaka yao yote, simuulizi mtu. Sio maaskofu na wachungaji na waumini. Wala sina adui na mtu muumini. Miaka 25 kwenye kazi, huwezi kuniambia ni adui yangu. Anayenitukana nambariki, anayenikataa nampenda, anayenifukuza namkaribia. Miaka yote 25 niko hivyo. Nilimuomba Mungu siku moja uniondolee kabisa roho hiyo, ili niwe mtu mwingine kabisa, nisiwe na lisiwepo la kunikwaza. Kwa hata nikilisikia leo, jana, wala bado nitakuheshimu, nitakusaidia ufike wapi. Yaliyofuata uliyoyasema, Mungu anasema atahukumu kila neno. Muhukumu mtetezi wangu yuko, sina haja kujitetea mimi. Kama Mungu akiona inafaa, basi atakuadhibu wewe yeye huko, bila mimi kusema ulaaniwe. Kwa sababu mtetezi wangu yuko, atakushughulikia huko. Akikushughulikia huko ukapigwa, ukirudi huku mimi nakuombea Bwana mpoze Bwana. Mwenye tukiwa hivyo wote tutafanikiwa. Mungu atakaa na sisi. Amina. Usio mtu kukosa ibada. Kama ulikuwa unasali kwenye dhehebu mengine kule, unatakiwa moja kwa moja kwenye dini utoke. Mchungaji wako akikufuata, mwambie kabisa nimetafuta, nimeona mahali pazuri sana ambapo nitafika mbinguni. Kwa hiyo baba askofu, baba mchungaji, I'm sorry, niko Kanaani. Oh, hatukuziki. Mbe, si nitazikwa kule, kuna wachungaji. Hatukupi sakramenti, nitapata kule. Amina. Tunakutenga, mwambie nitakaribishwa na wengine. Njoo basi utoage, mwambie hapana. Sina haja kuja kukuaga kabisa. Kwa hiyo nakuomba tu taarifa, kama kwa kuwa umekuja hapa, wapelekee wengine. Taarifa umeshazijua.
Naomba msio mnakuja kwangu kuniambia maswala haya, kwa sababu nimeshafanya maamuzi. Mimi ni mtu huru. Najua hoteli gani nile. Silazimishi kula hoteli hii, na kula hoteli ninayoitaka. Amina. Mimi sio ng'ombe wa friji ambaye ninaletewa majani. Ninaenda mwenyewe porini kuangalia majani gani mazuri. Kwa hiyo nimezunguka huko nimekuta majani mazuri mahali. Amen. Angalia huyu kijana mmoja alikuwa makini. Tutumalizie hapa. Huyu Yohana 9. Yohana 9. Yohana 9. Tuanze mstari wa kwanza. 9:1. Tutazame mtu aliyeokoka na jinsi alivyoweza kujisimamia. Hata alipokuwa akipita alimuona mtu mmoja kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, mtu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu idhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi ya aliyenipeleka madam ni mchana. Aliyempeleka madam ni mchana, usiku waje usiku mtu asipoweza kufanya. Muda niliopo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetuma. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Sasa ameshaona, ameshaokoka, maana yake alikutoka huko ameokoka. Sawa sawa. Amejua mbingu, amejua neno alilokuwa anafichwa kwamba wale ni waasi, wale hawafai, wale hawana Mungu. Kukaja kanawa kaona kwamba Allah, Mungu wa kweli yuko hapa. Tumekuwa tukidanganywa muda mrefu. Sasa sikiliza, baada ya kuona, basi jirani zake na wale waliomuona zamani ya kuwa ni muombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini anafanana. Yesu mwenyewe alisema, amini, yeye mwenyewe alisema mimi, anajisemea mwenyewe. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope akanipaka macho, akaniambia nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa nikapata kuona. Akamwambia, yuko wapi huyo? Akasema, mimi sijui. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani, au viongozi wa dini. Na ilikuwa ni Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kufumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope za macho nami nikanawa na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu kwa sababu alishiki Sabato. Wengine wakasema, hawezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa na matengano kati yao. Amina. Huyu mtumishi ni muasi, hakutoka kwa Mungu, hafai. Ndio Mafarisayo, viongozi wa dini wanavyosema. Huyu ni pepo. Sisi wa Pentekoste hatumkubali, ni pepo. Mstari wa ngapi? Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema ni nabii. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Ingawa walimuona kila siku, lakini hawaamini. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na atafukuzwa kanisani kwenye dini yake. Kwa hiyo wakaogopa. Ndiyo sababu ya kusema yeye ni mtu mzima ajisemee. Amina. Mstari wa 24. Basi mara ya pili wakamuita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamuuliza, mpe Mungu tukufu. Wakamwambia, mpe Mungu tukufu. Sisi hatujui ya kuwa mtu huyu sisi tunajua ya kuwa mtu huyu ni mwenye dhambi. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui. Najua neno moja tu, ya kuwa nalikuwa kipofu na sasa.
Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alifumbua macho yako jinsi gani? Akawajibu, nimekwisha kuambia, wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Akaanza kuwahubiri. Basi wakamshutumu wakisema, wewe mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu akamwambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye amenifumbua macho, ambayo nyinyi mlishindwa miaka yote hapa. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake, umsikie huyo. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyo asingelitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, ama wewe umezaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi viongozi? Wakamtoa nje. Lakini aliwajibu. Na wewe ukiulizwa wajibu. Wala usisite, wala usijifiche. Wajibu, mnataka na nyinyi niwapeleke? Oh, tumetumwa na baba askofu tukufuatilie, tumeona tukuoni, waambie njoo niwapepeleke nilikoenda. Amina. Usisite. Utakuwa umesimama imara, utashinda kila jaribu katika jina la Yesu. Yamekuelea hayo? Hapo ulipo simama juu kwa miguu yako. Njoo mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu, asante kwa maarifa haya, nisaidie. Nisaidie, nisimame imara, nikupende kwa akili zangu zote, niwe na sifa hizi ambazo nimejisikia, Bwana, ziwe kwangu. Paza sauti yako.
Kwa moyo tangu sasa maanisha moyoni kumfuata Kristo kwa moyo tangu sasa na maanisha moyoni kumfuata Kristo kwa moyo tangu sasa na maanisha moyoni kumfuata Kristo kwa moyo tangu sasa na maanisha moyoni kumfuata Kristo kwa moyo tangu sasa maanisha moyoni kumfuata Kristo kwa moyo tangu sasa moyoni kumfuata Kristo kwa moyo tangu sasa kumfuata tangu sasa maanisha kwa moyo kumfuata Kristo kwa moyo tangu sasa namaanisha moyoni kumfuata Kristo kwa moyo tangu sasa kumfuata Kristo kwa moyo kumfuata kumfuata
Kristo kwa moyo
tangu sasa
tangu sasa namaanisha moyoni
kumfuata
kumfuata Kristo kwa moyo
tangu sasa
tangu sasa namaanisha moyoni kumfuata
Bwana. Bwana Yesu, asante kwa maneno haya umesema nasi kama vile baba asemavyo na watoto wake. Tusaidie Bwana tuwe kama mwanasheria. Tusaidie Bwana tukupende kwa mioyo yetu yote, kwa roho zetu zote, kwa akili zetu zote na kwa mali zetu zote. Yesu tusaidie. Mkono wako ulio hodari utupe maarifa, hata tujue tunakoingia na kutoka, tujue mapenzi ya Mungu ni nini, tukutumikie, tujue karama zetu, tuwe watu ambao tuko tayari kumpenda Mungu kwa roho zetu zote, kwa akili zetu zote. Bwana tusaidie. Roho za kuzimu na mauti zishindwe. Utupe neema hapa Geita, Dar es Salaam, Karagwe na huko duniani, tukutumikie madam usiku haujaja. Tufanye kazi ya Mungu madam ni mchana. Roho tusaidie. Yesu tusaidie. Kila lisilo haki, mipango ya kuzimu na mipango yote ya shetani juu yetu ishindwe. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu kazi uliyoanzisha Geita haitakufa, bali itazaa 30, 60 kwa 100 katika jina la Yesu. Hata tunaporudi tena itakuwa na utukufu mkubwa kuliko huu. Asante kwa kuwa Mungu imekuwa, yale ambayo ni magumu yatakuwa mepesi. Kila bonde litasawazishwa, kila kilima kitashushwa, na manono ya Geita yatakuwa juu ya Kanaani na viongozi wake na washirika wake na wageni wake, katika jina la Yesu. Kila aliyesikia maneno haya kokote aliko, baraka hizi ziwe juu yako. Mungu akubariki mjini, Mungu akubariki mashambani, Mungu akubariki vijijini, Mungu abariki kazi za mikono yako katika jina la Yesu. Akuondolee ugonjwa ukamtumikie Bwana. Kila maumivu na kila mateso ya adui, kila uchawi uliowekwa kwako usifanikiwe kabisa, kama ambavyo Balaamu alishindwa kuwalaani Israeli. Hata alipolaani, laana yake iligeuka kuwa baraka. Kila anayetulani, anayetubariki katika jina la Yesu. Amen. Tunamtolea Bwana sadaka zetu. Tuombe. Bwana mbariki ananyosha mkono kwa sadaka yake, anayeipanda kavune 30, 60 kwa 100 katika jina la Yesu.